Mimi naitwa Mzee Kasui, Kamishna Msaidizi Kanda ya Kati, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Taarifa fupi ya operesheni ya dawa za kulevya iliyoendeshwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Kanda ya Kati. Tarehe 24 hadi 28 mwezi wa 4 mwaka 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kati inayojumuisha mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma ilifanya operation kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi katika wilaya ya Chamwino pamoja na Dodoma mjini. Katika wilaya ya Chamwino, kata ya Segera, kijiji cha Izava pamoja na Dodoma mjini, mamlaka ilifanikiwa kuteketeza ekari 9.5 za mashamba ya bangi na kukamata kilogramu 156.23 za bangi pamoja na misokoto 127. Watu 16 wamekamatwa na wanasubiri taratibu za kisheria kupelekwa mahakamani. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wenye silaha za moto ambazo ziko hapa mbele yenu, na leo tumeona tuwaite Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa sababu specifically inasimamia dawa za kulevya. Katika operesheni yake tumekuta watuhumiwa wawili wakitumia silaha za moto kulinda mashamba ya bangi. Ndio nikaona ipo haja ya kuwaita mwenye mamlaka kisheria ya wahalifu wanaokutwa na silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Nikaona niwaite mbele yenu nimkabidhi silaha hizi hapa mbele. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali leo wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na mkabidhi kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Teopista Mallya silaha hizi. Na mwisho kabisa, natoa wito na kuwaomba wananchi wote kutoa taarifa za wote wanaojihusisha na madawa ya kulevya kwenye namba 119.
Na kwa Dodoma hapa tumeshaona kwamba matumizi ya bangi ni mengi, na kuna maeneo ambayo tumeshaelekezwa tutafuatilia na kukamata. Lakini kama alivyosema kamishna mwenzangu hapa, mmeona kwamba imefika mahali watu wanalinda yale mashamba kwa kutumia silaha za moto. Kwa hiyo wananchi waone pia uhatari uliopo wa hawa watu ambao wanadili na madawa ya kulevya. Hii bunduki inaweza ikawa isilinde tu mashamba, ikawa pia inatumika kwenye uhalifu mwingine. Kwa hiyo ni vyema kama alivyosema mwenzangu hapa, wananchi tunawaasa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao. Kwa mfano, swala la kilimo cha bangi sio siri, ni shamba linaonekana na watu wanaishi kule. Kwa hiyo ni lazima watupe taarifa ili kuweza kukomesha matumizi ya dawa za kulevya ambayo ni janga kubwa kwa vijana wa Kitanzania. Na pia amesema kwamba hizi bunduki zilikamatwa kwenye hii kata inaitwa Segera na watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Hamisi Chambo, ni Mzigua na miaka 46, ni mkulima, na ye bunduki yake alikutwa nayo nyumbani. Lakini wa pili anaitwa Abdullahi Saidi Juma, huyu ni Mgogo na miaka 45, mkulima, bunduki yake alikutwa nayo nyumbani. Niseme tu kwamba mapambano yanaendelea.